Kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Jubilei maana yake nini? Jubilei maana yake shangwe. Chereko chereko ni ya furaha, nderemo vifijo na vigelegele, imba tumsifu Yesu Mwokozi. Chereko chereko ni ya furaha, nderemo vifijo na vigelegele, imba tumsifu Yesu Mwokozi.
Kwaya Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili wa Misheni wakiwa wanaongoza. Tunaomba makofi, tunaomba makofi tafadhali, makofi ya nguvu mwanajubilei akiwa anaongozana na mapadre.
Waumini wote Kristo, ninachukua nafasi hii kualikeni nyote ili tuungane na Mheshimiwa mwanajubilei wetu Father Livinus Mwesiga katika misa hii kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wazazi, kwa zawadi ya wanafamilia, kwa zawadi ya imani Katoliki na wito mtakatifu wa upadre ambao aliutamani tangu utotoni. Sasa ni miaka 25 ya upadre. Tumshangilie.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Mariamu milele, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa wa kike na kiume, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali, waheshimiwa waumini wote, Kristo, naomba kabla ya kuendelea na mahubiri haya nimwalike mwanajubilei wetu Father Livinus aje asimame hapa kidogo. Karibu baba. Ndugu zangu wapendwa, naomba kwa ufupi nimtambulishe Padri Livinus ni nani, ambaye ndiyo sababu iliyotuleta mahali hapa tukaanza na azimisho takatifu la misa. Padri Livinus alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1964 katika kijiji cha Kanoni, parokia ya Rutabo, jimbo Katoliki la Bukoba. Ni mtoto wa sita kuzaliwa katika familia ya watoto 8, ambapo wa kiume ni 6 na wa kike ni 2. Ukoo wake ni ukoo wa Abayinda Abagomora kwa upande wa baba, na ni mtoto wa Abayango kwa upande wa mama. Abayinda Abagomora Mwayuka na Bayango na Bayango kazi Mwayuka Mweterera Kaganja. Na ya kuyasema tarehe ya 23 mwezi wa 7 mwaka 1995 alipokuwa anapadirishwa. Na tarehe hiyo hiyo alitamka maneno haya pamoja na Mtume Paulo: niombeeni nami pia ili niongeapo Mungu anijalie cha kusema, niweze kuwajulisha watu fumbo la habari njema kwa uthabiti. Tumeyasikia katika somo la pili. Wapendwa katika Kristo, leo ni jubilei, leo ni furaha, leo ni shangwera, leo ni siku ya kutoa shukurani. Tumealikwa na Mheshimiwa Padri Livinus Mwesiga ili tuungane naye katika kumshukuru Mungu kwa miaka 25 ya upadre, miaka 25 ya ukuhani na ukasisi. Padri, hongera sana, waitu wayuka muno, tumterera kaganja. Padri Livinus Mwesiga anamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa upadre katika mambo ya musio Mungu, hasa kwa kutolea sadaka na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza. Ndio maana tuko hapa kukupongeza mpendwa padre.
Kwa miaka 25 umekuwa daraja, orutindo kati ya watu na Mungu. Ni wengi uliojitahidi kuwavusha kwenda kwa Mungu kwa njia za sakramenti ya ubatizo, kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kwa njia ya sakramenti ya mpako wa wagonjwa na kwa njia ya sakramenti ya ndoa ulizozibariki. Umewavusha wengi pia kwa njia ya mahubiri yako mazuri na mafundisho yako uliyoyatoa kwa kipindi cha miaka 25. Kila mmoja wetu ni shahidi. Kuupenda na kuheshimu upadiri wako kumedhihirishwa na matendo yako mema na kujitoa kwako katika kutimiza vizuri kazi za kipadre ambazo ulikabidhiwa, ambazo naomba nizitaje ni kuadhimisha Ekaristi Takatifu au misa takatifu. Pili, kuwashirikisha watu sakramenti mbalimbali za kanisa. Tatu, kuhubiri na kufundisha neno la Mungu kwa uaminifu. Katika kutimiza hayo yote umeyatimiza kama mhudumu na mtumishi wa kanisa. Padre, hongera sana. Padre Livinus Mwesiga, kwa kipindi cha miaka 25 umekuwa zawadi ya upendo wa Mungu kwetu. Umekuwa zawadi ya upendo wa Mungu kwetu. Umetiririsha baraka kwa watu wote bila ubaguzi. Umetiririsha baraka kwa watu wote bila upendeleo. Buliomo omukuru n'omuto bona mbakwebugira kandi mbakusima muno, mbagamba bati ongera sana tata wayuka. Omyaka yona 25 obaire mbegi otubegeire, toyenzire wenka, otubegeire. Otubegeire ki? Otubegeire embege z'ebigambo by'eiguru, twalya twaiguta. Otubegeire entegeka nungi, watuwanuulira, watutegekera. Otubegeire omuturanwa gurungi. Mukuru, obaire muwanuzi wa bangi abakwizireho, abatona, abakuru n'abato, tukikusiimira marogenderero otyo. Ndio maana watu wengi wa Kristo na wasio wa Kristo wamefika kwa wingi kukupongeza. Tumefika kuungana nawe kumshukuru Mungu aliyekufanya uwe mtumishi wake mwaminifu. Mwenyezi Mungu, Padri Livinus alikuchagua na kudumisha kwa miaka 25 katika wito wa upadri, si kwa sababu ulikuwa unastahili sana kuliko wengine, hapana, bali amekupendelea na akakustahilisha kwa neema zake, na ndio maana leo unadiriki kusema na mtakatifu na huyu Daudi ukisema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa? Kama walivyoimba wanakwaya, kitabu cha pili cha Daudi cha Samueli sura ya 7 mstari wa 18. Mpendwa Padri Livinus, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mheshimiwa Padri Livinus katika kipindi hiki chote cha miaka 25 hakuwa peke yake. Pia anamshukuru Mungu kwa zawadi ya marafiki wengi waliomsaidia na wanaoendelea kumsaidia katika kudumu katika wito wake huu mtakatifu. Baada ya kutambua kuwa shetani ana mtandao wa kuangusha na kuangamiza watumishi wa Mungu, mapadri na wengine, Mheshimiwa Padri Livinus Mwesiga aliamua kujenga mtandao wa watu wa aina tatu. Alijenga mtandao wa watu wa kumsaidia, akajenga mtandao wa watu wa kumshauri, Na akajenga mtandao wa watu wa kumwombea. Na hii ndiyo siri ya mafanikio ya kufikisha miaka 25 katika upadre. Hongera sana Padre Livinus. Mtandao wa watu alioujenga ni wa maaskofu. Mtandao alioujenga ni wa mapadre. Mtandao alioujenga ni wa watawa, ni wa waamini wa Katoliki, ni wa Waislamu, ni waamini wa madhehebu mengine yote. Amejenga mtandao. Ndiyo maana leo tunaona watu wa kila aina, watu wa kila dhehebu, watu wa kila dini wako hapa. Hongera sana kwa hilo Father Livinus. Ushirikiano wako mzuri na maaskofu wako na mapadre, watawa na waumini wote ndio umekufanya wewe kufurahia kazi ya upadre hadi leo hii. Uwezo ukakutana na Father Livinus amechukia chukia, amesononeka, kila mara ni mtu wa furaha. Hongera sana. Anawashukuru waliomliwaza, anawashukuru waliomfadhili kwa njia moja au nyingine. Kuna watu walijitoa wakamfadhili, anawashukuru sana kiroho na hata kimwili. Maisha hayakosi changamoto. Baba Livinus baada ya kufiwa na wazazi wake mapema ilikuwa ni changamoto kwake, lakini alivumilia, lakini alijitahidi. Wakati mwingine angeweza kukata tamaa, hata akapata magonjwa ya kumsumbua, lakini kupitia sala zenu, msaada yenu, akaendelea vizuri, na leo hii tunafurahi pamoja naye.
Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Utaratibu wa kupokea komunyo takatifu.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Mpendwa Padre Livinus Mwesiga, kwanza ni utambuzi, ni recognition, lakini vile vile ni baraka ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na nimshukuru Mungu kwako wewe mdogo wangu mpendwa, wanafunzi wangu, kuweza kukabidhi hii baraka kwa niaba ya kanisa. Naomba uje mbele. Na Baraka yenyewe imeandikwa, The Holy Father Francis cordially imparts the requested apostolic blessing Father Livinus Mwesiga on the occasion of the 25th anniversary of his priestly ordination, invoking through the intercession of the Blessed Virgin Mary an abundance of divine graces. Kanoni Rutabo Parish, 30th December 2020. Baba Mtakatifu Francisco anatoa baraka yake ya Baba ambayo imeombwa kwa Padre Livinus Mwesiga katika adhimisho la miaka 25 ya kumbukumbu ya upadre wake, akimtakia kupitia kwa Mama Maria wingi wa neema. Kanoni Rutabo Parish, Bukoba, tarehe 30 Disemba 2020.
Baba, mna sehemu yenu, watoto subiri. Watoto msubiri, mwasubirishe. Tunaomba waingie wengine, watoto msubiri, muwe karibu hapo. Sasa tunaomba wale ambao wanamuita Padre Livinus, baba mdogo, mjomba, muwe karibu. Tunaomba kule ambako mapadri watabadilishia trust kwanza. Kianja Mirembe walisema kuniletea fomu, hawajaleta. Haya, Kianja Mirembe. Wale waliosoma na Padre Livinus seminarini ambao si mapadre, mapadre bila daraja, samahani, wa seminari wote katika ngazi mbalimbali, seminari na mafrateli, tupige picha na mapadre wana jubilei. Asanteni sana watawa. Naomba mapadre wengine tuingie, mapadre wote tuingie.
Salimia internet MC mwenzangu, hebu salimia kidogo.
Safi sana, karibuni sana jubilei ya miaka 25 ya baba yetu mpendwa Baba Livinus Mwesiga. Pokea chakula. Watakapowasili tu viongozi wetu basi watatuongozea sala ya kubariki chakula. Kama kuna utaratibu wa keki tunakata, tunafungua champagne kama utaratibu wetu unavyokuwa siku zote, na baada ya kasoro siku moja kuelekea 2021. Kama utahitaji kupiga ama kupokea simu basi utapita njia hii walikokaa mafrateli pale.
Wote mlivyo sita. Safi kabisa, naona wanaelekezana pale. Safi kabisa. Mwingine atakamata pale. Naomba uinue kisu chako juu Father kwanza, inua kisu chako juu kwa ishara ya msalaba kwenye keki. Taratibu unashusha kwenye keki yako. Makofi na vigelegele pale. Keki imekubali. Sasa wanasemaje wao? Safi sana. Wow. Naomba sasa, ngoja sasa, subiri kwanza. 1, 2, 3. Tunakula. Makofi kwao. Wamiminie champagne kwenye glasi. Wamiminie champagne kwenye glasi sasa. Wamiminie champagne kwenye glasi pale. Miaka 25 katika utawa sio kazi ya mchezo. Wakisogea meza ya Bwana. Bado glasi moja, bado glasi. Tayari? Sasa naomba tuinue glasi zetu zile. Hebu gongeaneni kiasi, tugongeaneni kidogo. Mnagonga kidogo pale kwanza. Yes, nagonga.
Pale hivi glasi zetu tena. Taratibu kwenye taratibu, taratibu tunakunywa. Tunakunywa taratibu. Taratibu. Makofi na vigelegele kwao. Mwana Jubilei, tuongoze kwenye eneo la chakula. Twende tafadhali. Tuongoze. Monsignor Pius. Tunaomba twende.
Kwa niaba ya Father Livinus, kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya sherehe hii ambayo ilijumuisha kamati ya hapa pamoja na kamati ya Bukoba mjini, napenda sana kuwakaribisha tena katika ngwe hii ya pili ambayo ni ya mashangilizi zaidi. Najua tayari tumesali, tumeshiba, sasa tuko tayari kucheza na kumpongeza Baba Livinus kwa kutimiza miaka 25 ya upadre. Naomba tumpigie makofi.
Anataka kumwona mpiga ngoma hapo. Machumu kama chumu. Wote. Kidogo. Kidogo. Wote. Wote. Jamani, tumuunge mkono mbunge, tumuunge mkono. Abaka machumu tika babaine. Tumuunge mkono kwa kucheza. Abaibanga, abaibanga. Moyeta abaibanga mulia. Tunacheza na mbunge. Haya.
Wana Jubilei tunao.
Tunakuja utonye. Otonye. Otonye. Bado. Otonye. Otonye.
Abashaija baguruka echuma ya buwaya, abakazi bachecha guruka echuma waitu guruka shemeza tushemererwe jubilei.
Otonye. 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 Otonye.
Tyo.
Emawe mama. Emawe mama niye tuli bana bawe tusaba tulinde mawe twakutagiriza. Mawe mama niye tuli bana bawe tusaba tulinde mawe twakutagiriza. Mawe mama niye.
Maiwe oragyo bigambo rwogiro munwa ngendo shoiwe oragyo bigambo rwomuro munwa ngendo shoi tina musika kanoni aliwona chenche ngoma iwe kutwara hamwigange nkwibike nkwiburure kukome mwekyo makembwali kubona jachokeze mazima ntensenene wewe
Mwesiga, naomba ile orodha ya vikundi vya zawadi. Mwesiga, naomba tafadhali, chupa tupu, chupa tupu, chupa tupu.
Dada anatoka mbele ya kamera.
Safi sana, hiyo ni familia ya Tegamaisho wake wanatoa vazi la safi sana, wanatoa mavazi ya kipadre chini vile vile DJ, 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 DJ. Wana neno kidogo, sekunde 2. Mama tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tulioko mbele ni Tegamaisho Families Group. Tumekuja kumpongeza mdogo wetu, kaka yetu, kwa hiyo hatua aliyofikia. Kwanza kabisa tumempa picha ambayo imeandikwa parokia ya Rutabo. Tumempa jengo la Rutabo iwe kumbukumbu kama ndio parokia yake. Kila wakati ataipamba atakuwa anaenda hiyo. Zawadi ya pili tumekupa mavazi ambayo ni ya utumishi wako. Zawadi ya mwisho tunakupa kianzio cha utume wako. Asante.
Asante sana, asante sana. DJ twende, DJ twende. Mwesiga, Mwesiga uko wapi? Haya, naomba tupate picha ya kumbukumbu, tupate picha ya kumbukumbu. Naomba tuzunguke tupate picha ya kumbukumbu. Wanatoa sana na picha ya kumbukumbu vile vile. Safi sana, vazi la kipadri lile. Kasola ile. Mwesiga, Mwesiga popote ulipo tafadhali.
Malizia, malizia zawadi, malizia.
Mpendwa Padre Livinus, sisi mapadre na masista wazao wa parokia Rutabo tunakupongeza, na maaskofu tukiwa nawe, tunaomba upokee zawadi yetu nono ikiambatana na mengine yaliyokuwa yamekuja baadaye kutoka kwetu. Asante sana. Tunaomba tupate picha ya pamoja.
Yaani safi sana, vazi la kipadri, makofi kwake. Wazao wa Rutabo hawa.
Na wewe umekuwa kaka. Sasa Kato anachukua basha mkono wake.
Asante sana, asante sana DJ Mzee Bwama na familia na mama na vijana wake. Na mkwe yuko pale. DJ twende, DJ twende. Kama ango matusogee, kama ango matusogee.
Kwa namna ya pekee basi nipende kualika tumwombee mwana kamati mwenzetu Mwalimu Shabani ambaye katika harakati zake hapo jana za kuandaa na kufanikisha sherehe hizi alipata ajali. Tumwombee Mwenyezi Mungu aweze kumponya na kumrudishia afya yake. Baada ya kusema hayo, nipende kuwatakieni nyote baraka za Mungu, niwatakie safari njema kurejea nyumbani, na Mwenyezi Mungu azidi kuwa nasi. Karibuni tena nyumbani, na Mwenyezi Mungu adumishe upendo, adumishe urafiki, adumishe udugu wetu. Asanteni sana. Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.